Yes, unaposikia kundi la T.N.G vijana kutoka Tanga, basically unamkumbuka sana Chiwa Man kwa sababu Chiwa Man alikuwa ni kiongozi wa kundi hilo, lakini pia alipata umaarufu sana baada ya kupata mtoto na Rose Ndauka. Umeona bana, so Chiwa Man the Boss akawa ni miongoni mwa wale members wa T.N.G maarufu sana, ila T.N.G ilikuwa ni kundi la wasanii zaidi ya 9, ila sasa hivi wamebaki wachache sana ambao wanafanya mziki.
Yes.
Wawili wamerudi kwenye mziki na wametambulisha kazi yao inaitwa Sweat juma iliyopita, right?
Ai, ndio wale walioimba nyimbo ya Bongo, Bongo.com.
Yes, ilikuwa ni Bongo.com pamoja na Ring on It. Leo kwenye Enewz wanasema utoto ndio ulifanya kundi hilo likapotea, walikuwa hawawezi kujisimamia, ila kwa sasa wamerudi back strong again.
Yeah.
Bongo.com, tunakimbiza na fresh ya Kiafrika. Every time tunakuja kwa shika na beat na kamata na kuisha kabisa.
Ah, bwana, unajua miaka ile sisi tumetoka bado wengine wana miaka 19.
Yeah.
Sheria ni foolish age.
Alafu tuko home, unajua tuko home unapata 200,000 300 zile, ufikiri hata kununua.
Alafu tuko unajua ile. Kwa hiyo ya unapata hela nyingi yani ushaelewa, kwa hiyo unakuwa mahesabu yale.
Yeah.
Ushaelewa, na kila mtu alikuwa anataka ustar.
Yeah.
Kila mtu anataka kuonekana kuwa juu.
Kuwa juu.
Kwa hiyo ile nayo nimchanganya pale.
Sure.
Kulikuwa hatujatumia, lakini sasa hivi tumerudi.
Tuko watu wazima, tuna akili timamu, tuna majukumu, kuna vitu kibao.
Tuko watu wazima na akili timamu na majukumu, kwa hiyo tunajua nini cha kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo tutafanya kweli. Yaani tumekuja this time sio kuja kubip. Tumekuja kufanya na kufanya kweli. Na tunapenda mashabiki wetu walielewe hili kwa sababu sisi hatujakuja kubip sasa hivi, tumekuja kufanya kweli na tutafanya serious.
Yeah. Serious.
Yep, tutafanya serious.
Kwa hiyo mnajutia utoto wenu wa harakati zenu, si ndio?
Yeah.
Unaweza yeah.
Sometimes unaweza ukasema hivyo. Sometimes ukarudi upande wa pili ukasema ah, ilikuwa hivyo, inabidi sasa hivi iwe hivi. Ushanielewa? Yep.
Kwa sababu mimi napata shida kidogo mtu akiniambia bwana mambo yalishindikana kufanyika kwa sababu ya utoto. Tunaona kina Baisa walianza kazi wako watoto na mpaka leo wana watoto.
Unajua
Wakina Young Dar es Salaam na vitu vingine kama hivyo. Utoto wenu nyinyi ulikuwa umezidi upande gani haswa mpaka ikafika stage mkashindwa kufanya kazi pamoja?
Iko hivi. Yaani kipindi kile T.N.G Squad tulikuwa wengi ni under 18, wengine. Wengine ndio tulikuwa tuna miaka 20, 19 na nini. Bado tuko nyumbani, kwa watu wakipata pesa unafikiria tu kuvaa, utoke na baby nini, uende club, unajua vile vitu. Kwa hatukuwa na focus ya maisha kwa sana kama sasa hivi. Yaani hatumaanishi kwamba utoto kwa sababu ya miaka, akili. Hatukuwa na kufocus kwamba kila mtu alitaka kuwa juu, huyu anataka anasubiri labda project ya huyu ikitoka sasa hivi itamcrush yeye asionekane, labda kwa sababu nimeimba Bongo.com sasa hivi nyimbo inayokuja mimi sipo, itakuwaje na vitu kama hizo, unajua. Kwa hiyo baadaye sisi wenyewe kwa wenyewe kutokea mtafaruku hivyo, ndio maana sisi tunasema ni akili za utoto. Yeah, kwa sababu hatukuwa na focus. Yeah.
hatukuwa tunafikiria mbele.
Yeah.
Hamkuwa mnapendana. Mikono kunja zile, roho za koroshi yaani za kutosha.
Inategemea, ushaelewa eh? Lakini huwezi kuwa hivyo kama hakuna mtu ambaye anakunja. Iko hiyo, lakini inategemea na ukunjaji wenyewe. Lakini tulikuwa sote tuko safi.
Yeah.
Sote tulikuwa tuko safi. Ila tu kulikuwa na wengine wana zile, unajua zile yo yo yo, kila mtu yo, unajua ile. Sasa sisi unajua watoto wa Uswazi, kwa sababu sisi tunatoka Uswazi, Tanga afu Uswazi. So watoto so labda ile, kwa hiyo hatuna zile, ila wapo wale ambao wametoka kwenye familia fulani hivi.
Familia zile za mboga namna gani ya
Wanajichukulia basi kujichukulia mpaka pale, unajua ile ndio hapo tulipopishana pishana hizo habari hizo. Ah, yule anajichukulia kwa sababu ametangulia amefanya kitu, na wakati sote tulikuwa tunafanya kitu hiki.
kimoja TNG.
Ushaelewa bro? Yeah.
Ndio maana ukiuliza TNG, ndio maana hata kwa mashabiki wetu sisi wa T.N.G Squad, ukiuliza hebu nitajie member TNG Squad majina yao, inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu tulikuwa ni family, tulikuwa tuna work as a family.
Yaani TNG tulikuwa tunafanya kitu kimoja. Huwezi kufahamu. Yep.
Yeah, kwa sio mimi kama Mr. G1 au kama Tinye Time, hapana.
Yep.
Kama T.N.G Squad tunaimba nyimbo moja watu sita, lakini inaenda kama nyimbo na jina la kundi, sio fulani na fulani, hapana.
Yep. Yep.
Yeah.
Kumechenji Bongo kweli kutamu, kuna maisha ya tabu na matamu, watu wanatafuta vicha wanangaika, Bongo kuna pirika, kuna starehe vijana vingi vitamu, kuna mademu wala hawana nizamu, wanaposipenzi eti bila kondomu, kuna miacha tembeana zokondo, wanamaanisha.